School ya Nakuru Town East constituency. Na wameniambia hii watoto 1300. Hao ni watoto wote wale wako kwa day school hapa katika shule zetu za Nakuru Town East. Wananiambia assuming watu 5,000 wanapiga kura kwingine, tunabaki na 8,000. Wananiambia Gikaria, tutakuja tufanye conversation, public participation. Hao watoto 8,000 ama 9,000 wanabaki kwa day school. It is possible for us to pay for their meals kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya mwaka. Mtoto labda mzazi aambiwe alipe 1,000 ama even less, so that their children can be in school from January all the way to December. And I totally agree. Those are the new ideas we want people to come up with. Umesikia rais wetu akisema watoto wetu ya university, there is a new model ya mambo ya funding ya watoto wale wanaenda university. And that model rais ametuambia ni lazima ifanyike. Wale wengine wakaanza kutuambia hapana, ameanza tena zile stori zake. Tunasema rais, tunakaribisha the new funding model ya watoto wote ambaye wako university, so that wakimaliza form 4 they have a place now to go and proceed kwa mambo ya degree courses zao. So sisi tutapeana support na tunataka kusema chama chetu cha UDA sisi hatutoki na hatuhami, tutapiga siasa hapa Nakuru County, na tunakuomba rais wetu kwa unyenyekevu, umetupotea sana hapa Nakuru County. Si tumkaribishe akuje atembee hapa Nakuru County kwa sababu amepotea sana. Tunakuomba rais wetu kuja, sisi tunafanya, tutaendelea kuinua hali ya chama cha UDA na ODM as a broad base, tuweze kuweka mikakati yetu tayari. Kwa hivyo nichukue nafasi hii, kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa naye kwa siasa ya zamani kule kwa kansu, anaitwa Mheshimiwa Atinga ambaye ni commissioner katika upande ule wetu wa upande ya ODM, akuje aseme machache yale tumekubaliana as a way forward tukiendelea mbele. Karibu sana Bwana Atinga.
Thank you, thank you. Yangu ni machache juu wakati senator mtarajiwa ashaongea, ashamaliza. Lakini si tuwasema hivi, kwa majina naitwa William Atinga. Atinga is the chair, ndio mwenyekiti ya uchaguzi ya ODM Nakuru County. Mpaka hapo inaeleweka? I'm a former councillor, tumeserve na Mheshimiwa Gikaria. Sisi tuwasema hivi kama watu wa ODM na tufichi juu our identity sio ile ya kuficha. Sisi tunasema kwanza, yule anasema ati mwenye atapiga kura kwa debe ingine anatutarget sisi na hatutakubaliana. Juu Nakuru leo, kesho ama kesho lingine hatutoki na tuhami. Kwa hivyo ieleweke, sisi hatuhami. Sisi kama watu wa ODM tuliwachwa na baba kwa broad based, na hapo hapo ndio tuko, na hapo ndio tuko saa hii, na hatutoki na tunaenda pamoja juu sisi, you are aware the current politics in the entire world is about coalition. Is it not true? Sisi tulikuwa kwa National Delegates Congress kupea wa viongozi wetu wakiongozwa na Dr. Oburu Odinga ili aanze mazungumzo na chama cha UDA. Na tukaitwa Nairobi just because of one agenda. Sisi, mimi nimefurahi mheshimiwa hapa ameanza mazungumzo na sisi. Tutaenda mbele, lakini sisi tuko kwa Broadway yenye ililetwa na Mheshimiwa Rais na and the late Raila Amolo Odinga, the man who rested but we respect so much. So in all fairness, we'll have another chance, but we are saying let us sell our policies. Let us be peaceful. Let's give peace a chance. But if you star, unajua pia huwezi ingiza kidole chako kwa mapua yangu na mimi nacheka na wewe. Kwa hivyo asituingize kidole kwa mapua. Asante.
Na ile ambaye slogan yetu mnaielewa, sivyo? From the ODM family tumekuwa na vikao si moja, this is almost the fourth meeting And we'll continue having that conversation, and then we'll have a conversation for the county where we will be coming together as people living in Nakuru County, forging ahead on the best way forward ya county yetu. County yetu ni kubwa sana, na county hii yetu, na tukumbushe watu kwa sababu wanasahau. Wanapenda, ni mimi sijataka kusema hiyo na sitaenda hiyo barabara, lakini tuwakumbushe watu ya kwamba Nakuru County is the third largest kwa upande ya kupigaji kura. Nairobi inatutangulia with 2.5 million na Kiambu inafuatia na 1.6. Sisi sasa hapa tuko na 1.3 votes, 1.3 million votes. Na hizo votes si kidogo. Hizo votes hata isipokuwa ni vile hatuwezi taka kuanza kwa hiyo conversation. Ni conversation ambayo tunataka kuanza kutafuta vice president, deputy president kutoka hapa. Lakini hatutaki kwenda kwa hiyo barabara. Sisi tunaridhika na ile waziri ambaye tunapatiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. But we want also to tell these people that sisi the third largest with 1.3. Hizo kura hapana kidogo. Na tutaziweka, tutakaa, tutaongea. Kwa wale ambao wanasema ati oh, Nakuru ati na Mount Kenya, we are diaspora county. Na katika diaspora hapa ni lazima watu wajue ya kwamba tunaishi makabila yote, na sisi tunataka umoja, tunataka amani na hatutaki mambo mengine. Wale mandugu zetu wanasema wanakuja, rais akikuja hapa hatangazi, anakujaga anashuka na tunamkaribisha. Hawa lazima watangaze, waweke sijui wapi, sijui nini. Na tunashukuru pia watu ya Meru walipotokea huko, watu ya Meru waliendelea na biashara zao, lakini tunasema karibuni Nakuru, hatutaki vita, tunataka amani. Na mtu yote ambaye anaenda against that, tutakuwa tunapitia barabara nyingine, kwa sababu tusionekane mimi na Atinga ndio watu ambaye wanaume, tupate mrembo mmoja upande hii mwingine huku aseme jambo, alafu ndio tutamatisha.
Kwa majina naitwa Ida Odhiambo, chair lady wa ODM Nakuru Town East. Sisi tunafurahi na huyu ndio kiongozi wa kwanza wa broad based kutualika. Hiyo hatutaficha. Huyu ndiye ametutambua. Huyu ndiye ametutambua Nakuru County. Kwa haya yote sasa sisi tuna feel tuko kwa serikali. Wacha nipe chair lady wangu wa county nisimmalizie.
Asante sana. Kwa majina naitwa Belinda Anyango Guya. Mimi ndio mwakilishi ya wamama katika chama cha ODM Nakuru County. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Gikaria kwa ile mambo ametuonyesha, kwa sababu amesema kama negotiation ya broad-based inaanza huko juu, na sisi pia kama Nakuru County broad-based tuanze yetu hapa chini, kwa sababu hatutangoja wale watu wa juu kukuja kututengenezea chini, si ni ukweli? Chini hapa ni lazima sisi ndio tutengeneze. Sisi kama ODM Fraternity Nakuru County tuko ndani ya broad-based fully, kwa sababu hapo ndio baba alifanya nini? Alituacha. Na tunafurahi sana kwa sababu Mheshimiwa Gikaria anajali sana sisi kama wana ODM, hataki ODM ifanye nini? Ianguke. Ndio maana ako na sisi. Kwa hivyo tutakaa chini kama watu wa broad-based, kila kitu tunatengeneza, tutatengeneza kama familia moja, kuanzia chini mpaka wapi? Mpaka juu. Ninakuambia mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunakualika na tuna karibu sana hata kwa ofisi yetu ya ODM. Saa hizi tunataka kufanya kazi, tunafanya UDA, ODM, ofisi yenu tunakuja, ofisi yetu mnakuja, kwa sababu ajenda yetu ni moja. Asante sana.